Sawa.
Amen.
Yesu alikufuata msikitini siku 7.
Yeah, yes, siku 7. Yule ni mbabe.
Love live.
Live, yule ni mbabe.
Sawa.
Yeah, unaona?
Tutaelezea hiyo.
Amen.
Kwa hiyo sasa, okay, baada ya kuwa na kuletea zile fedha milioni 2 kila siku, nini kiliendelea pale?
Kila siku ndio. Kilichoendelea ni mimi kutimiliza yale masharti yao, kutoa kafara kwa kila mwaka watu 54. Nilitekeleza agano lile, nilikuwa nikifanya hivyo.
Okay.
Lakini pamoja na hayo, kilichoendelea basi niliendelea kufanya kazi ya kuwatafuta Wakristo, hasa wale wanaosema wanaabudu katika roho na kweli, ili kuwapiga na kuwapoteza, kwa sababu maombi yao na ibada zao zilikuwa ni shida kwetu sisi.
Shida mnapataje?
Yes, kwenye njia tunamopita wakati mwingine tunakutana na pingamizi kubwa sana kwa nguvu yao ya maombi. Maana maombi ni moto, maombi ni mishale, maombi ni silaha.
Okay. Okay. Okay.
Kwa wakati mwingine tulikuwa tunapata wakati mgumu kupenya eneo fulani, tunakuta kabisa hapa watu wameomba, hapa kuna watakatifu wa Mungu walipitisha, au watu waliomba kulikamata anga, au waliomba kuikamata ardhi. Kwa wakati mwingine tunapita kwa shida.
Okay.
Ya, na wakati mwingine tulikuwa tunakamatwa kabisa, tunanaswa.
Na mlikuwa, yalikuwa ni maagizo au nyinyi mlifika wakati mnapiga tu wenyewe?
Kuwapiga Wakristo? Ile ni sheria, ni amri na sio ombi.
Ni amri. Okay.
Unaona, ni amri na sio ombi. Tupambane na nguvu ya Wakristo, hasa wanaosema tumeokoka, tunaabudu katika roho na kweli.
Okay.
Kwa lazima tupige, maana yake kauli mbiu ni kubomoa ule ufalme, ili ufalme wetu uweze kusimama. Kwa lazima tupambane na ufalme wa kimungu.
Wakristo waliookoka. Wako Wakristo waliokoka na ambao hawajaokoka.
Waliokoka na ambao hawajaokoka.
Na duniani iko na watu wenye imani tofauti tofauti.
Ndio.
Kwenye upande wa Kristo wako ambao kuna madhehebu pia.
Yes.
Wako Roman, wako KKT, wako Mashahidi wa Yehova, wako nani, lakini kuna wapo wale wa Pentekoste, walokole.
Ndio. Ndio.
Kwa nini nyinyi mlikuwa hamdili na hao wengine wengine, au mnadili tu na walokole peke yake? Na maka wa Kristo pia na wenyewe wako katika namna wanasikiliza hapa pia.
Okay, asante. Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Kuna tofauti ya mtu aliyeokoka na mtu ambaye hajaokoka.
Okay.
Lakini pia hivi vyama, makanisa, si Pentecost, si Moravian, si KKT, Roman, Anglikana, yes, si namna gani, hayo ni majina tu ya vyama.
Okay.
Ni kama vile chama cha CCM, NCCR Mageuzi, Chadema, UDP, Kafu, naona ni vyama. Lakini wote tunamwabudu Mungu aliye juu, na kila mmoja na namna ya kumtamka Mungu wake aliye juu.
Okay.
Hivyo Mungu hadili na chama, ila Mungu anadili na mtu.
Okay.
Sasa basi, tunaposema mtu aliyeokoka au mlokole, mlokole haimaanishi kwamba ni Mpentekoste tu. Hapana. Na hapa ndipo wale wa imani za Kipentekoste walitambua hili pia, kwamba mtu aliyeokoka si Mpentekoste tu kwa maana ya kivuli, labda ni MTAG au MEAGT au Free Pentecost, Mkalvari, Mwagape, Mfull Gospel, si mnani. Hapana. Ila neno kuokoka, ni mtu aliyeachana na mabaya, ni mtu aliyeachana na dhambi.
Haijalishi yuko wapi, yuko dhehebu gani.
Haijalishi yuko dhehebu gani, haijalishi.
Okay.
Kuokoka ni kuokoka na mauti ya jehanamu, ni kuokoka na moto wa jehanamu. Ndio maana ya kuokoka.
Okay.
Sasa unaokokaje kutoka kwenye moto wa jehanamu? Manake umeachana na maovu, umeachana na mabaya, ndipo unaitwa umeokoka kutoka kwenye mauti umeingia kwenye uzima.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ndani ya Pentecost pia anasema ni Mpentecost au anasema ni mlokole ameokoka. Ndani ya Pentecost, ndani ya Calvary, ndani ya TAG, ndani ya makanisa yetu tunasema ya Kipentecost. Wamo pia wanaojiita ni wa Pentecost lakini hawajaokoka.
Okay.
Wamo wanaojiita wameokoka lakini hawajaokoka. Japokuwa wako na nembo ile ile ya kusema kwamba ni wa Pentecost, ni wa Calvary, ni wa TAG, ni wa Full Gospel.
Okay.
Yes. Lakini wamo humo ndani ni watenda dhambi humo humo. Kwa hiyo pia wako ambao ni wa KKT, wako wa Moravian, wako wa Romani, wako wa Anglikani, wako makanisa haya ya CCT, unaona? Lakini wamo ambao pia nao wameokoka.
Okay.
Wameokoka. Na ndio maana wale mitume walipokuja kwa Kristo wakamwambia, Bwana, huko ulikotutuma tulikwenda, unaona, tumetoa pepo, lakini tuliwakuta watu wengine wanatoa pepo kwa kutumia jina lako.
Okay.
Yesu aliwakemea akasema, wakasema tukawazuia. Yesu akawakemea akasema, hapana, msiwazuie. Unaona, hao walio pamoja nasi, unaona, alisema walio Wanaofanya kazi pamoja nasi wako si alisemaje pale Kristo?
Okay.
Anasema wako upande wetu.
Okay.
Japokuwa kimwili hawako, tuko pamoja nao, lakini kiroho wako upande wetu.
Okay.
Msingewazuia. Unaona? Kwa hiyo kina Petro au mitume wale wengine walifikiri kwamba sasa wao ni Wakristo pekee yao. Lakini hawakujua kwamba kuna wengine wanatumia jina la Yesu huko katika roho na kweli. Miujiza ikafanyika.
Okay.
Waliporudi wanaleta mashtaka kwa Kristo kwamba tuliwazuia tulipokuta wanatumia jina lako kutoa pepo. Yesu akasema hapana, wale wako upande wetu pia, msingewazuia.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo neno mlokole si tu ni kanisa ya Pentecost ya kilokole. Hapana, mlokole ni mtu yeyote ambaye ameokoka, haijalishi yuko kwenye kivuli gani.
Ameacha dhambi.
Ameacha dhambi.
Mtakatifu.
Ni mtakatifu.
Kwa hata Roman wako walokole pia.
Yes, wako. Na ndio maana siku zote wanasema kuna Wakatoliki na Wakatoloka. Unaona, Mkatoliki sawa sawa ni yule ambaye anamwabudu Kristo katika roho na kweli.
Okay.
Lakini Mkatoloka akahama kutoka kwenye imani ya Kristo katika roho na kweli, akaabudu miungu mingine.
Okay.
Miungu mingine simaanishi sanamu yeyote, ni ulevi, uasherati, uzinzi, nini, unaona yale matendo ya mwili, kwa maana ya dhambi kwa ujumla.
Dhambi.
Yeah. Lakini pia kuna Mpentekoste na mpenda kote. Kwa Mpentekoste ana nembo ya Upentekoste, lakini ndani ni mpenda kote.
Okay.
Kwa Yesu kidogo, kwa shetani kidogo.
Okay.
Na ndio maana kwenye ulimwengu wa kichawi tuko tunaweza hata kuingia kwa huyu anayesema ni Mpentekoste, lakini ndani ni mnafiki, ni mpenda kote.
Okay.
Kwa tulimchezea sawa sawa. Lakini kwa hao hao ambao wameokoka lakini wako kwenye imani zingine hizo, Moravian, KKKT na makanisa mengine, unaona tayari tunawakuta kweli wameokoka, wana mahusiano na Kristo sawa sawa, lakini bado tulikuwa tunashindwa kuwachezea katika ulimwengu wa kichawi.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ubaguzi unabaki tu kwetu sisi wanadamu kwa vivuli tulivyo navyo, lakini tayari Mungu anachokiangalia haangalii kile kivuli, anachokiangalia ni mahusiano ya mwanadamu na Mungu mmoja mmoja.
Mmoja mmoja.
Na ndio maana anasema atalikuja kulichukua kanisa. Kwa kanisa sio KKKT, kanisa sio Pentecost, kanisa sio TAG, kanisa sio Calvary, kanisa sio Moravian. Kanisa ni mtu husika aliyeokoka mwenye mahusiano mazuri na Mungu wake.
Okay.
Hilo ndilo kanisa.
Yeah.
Amen. Kwa hiyo ulokole ni kwa mtu yote ambaye naona anamcha Mungu katika roho na kweli, ameachana na dhambi bila kujali itikadi ya dini.
Okay.
Amen.
Sawa, tuendelee.
Kwa hiyo tulifanya mambo hayo kwa muda wa kutosha, kwa muda mwingi. Kwa hiyo tulianza kuzunguka sasa kuwatafuta Wakristo.
Okay.
Hasa wale wanasema tumeokoka, maana tulikuwa tunadili na hao kwa sababu ndio walikuwa wanazuia naona shughuli zetu zisifanikiwe kwa urahisi kwa maombi yao.
Okay.
Kwa tulishindwa wakati mwingine. So nikirudi nyuma kidogo nakumbuka tukio ambalo nililifanya kwa mtumishi mmoja anaitwa Ernest Rwehabula.
Okay.
Huyu mtumishi aliitwa kwenda kufanya huduma sehemu moja Kagera kule. Hapo kwenda kufanya huduma huko ya Injili. Siku moja akawaambia wale makutano, jamani, tunahitaji tumuombe Mungu, lakini pia tufunge anga la kichawi, ulimwengu wa kichawi, wasiweze kufanya tukio lolote hapa Kagera.
Okay.
Tufunge roho ya mauti ya kichawi nje na mapenzi ya Mungu, lakini pia wachawi wasipate nafasi kwa namna yote.
Okay.
Na kweli yule mtumishi akaomba nao wale watu kwenye ule mkutano. Alivyoomba nao, kumbe wakati huo mimi na timu yangu inatakiwa tuende Kagera tukafanye tukio la kutoa kafara la watu 54.
Okay.
Yule baba amekwisha kuomba sasa mazingira yale. Anga la mji wa Kagera likawa halipitiki kiurahisi.
Okay.
Na huwezi kufanya tukio lolote la kiuchawi. Wakati wanafanya huduma akiwa na mwaliko wa kwenda Uganda, Kampala, kufanya mkutano wa Injili.
Okay.
Sasa ni ajabu Mungu alichokifanya, kweli tulifanikiwa kufika Kagera. Kufika lile eneo, tulichokikuta nguvu ya Mungu imetanda mazingira yale, hatuwezi kufanya tukio lolote la kiuchawi.
Katika matukio ambayo ulifanya, mojawapo ni la mdada anaitwa Joyce.
Ndio.
Ilikuwaje?
Amen. Ni kwamba huyo dada Joyce kwanza alikuwa ni mtoto tuseme.
Okay.
Alikuwa ni mtoto mwenye umri wa miaka 12. Alikuwa darasa la 4 shule ya msingi.
Ni kwamba kila mwaka ilikuwa lazima nitoe kafara watu 54.
Okay.
Na kila mkoa ulikuwa na zamu yake na mwaka wake.
Okay.
Ikiwa ni zamu ya mkoa wa Arusha na kwenda Arusha, kwa zamu ya mkoa wa Mwanza na kwenda Mwanza.
Okay.
Kwa kila mkoa kwa Tanzania na sehemu zingine ilikuwa na zamu yake kwa kila mwaka.
Okay.
Mradi wapatikane watu 54. Kwa hiyo wakati huo kwa hiyo mtoto Joyce ilikuwa ni mkoa wa Mwanza.
Okay.
Ilikuwa ni zamu ya mkoa wa Mwanza. Kwamba lazima nikatoe kafara mkoa wa Mwanza. Na tulikusudia pale Ziwa Victoria tuwapate wavuvi 15.
Okay.
Barabarani tupate watu 25.
Okay.
Lakini mahospitalini na sehemu zingine tuwapate watu 10 na 4 ili kukamilisha ile idadi ya watu 54 ya kafara.
Okay.
Basi tukajiandaa kwamba twende huko Mwanza kwa ajili ya kutoa sadaka hiyo ya kafara. Kumbe kuna mtoto huyo kwa jina Joyce, wa darasa la 4 shule ya msingi, miaka 12 ndicho.
Okay.
Yeye namshukuru Mungu sana, niseme namshukuru Mungu.
Okay.
Na pia hili liwe fundisho hata kwa wazazi na watoto wengine kwamba wajitahidi pia kuwaweka watoto wao katika misingi ya kiimani, kumtegemea Kristo katika roho na kweli.
Okay.
Waruhusu watoto waende kwenye mafundisho ya Sunday school, unaona, ili watoto waikulie imani, wakulie wokovu. Kwa huyo mtoto anapoamka kwenda shuleni, wazazi walikuwa wanampa ile pesa pocket money, unaona, kwa ajili ya matumizi ya shuleni kwake kule.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa kwa mfano labda ni Jumatatu anakwenda shuleni, wakimpatia shilingi 2000 wazazi ya kula shuleni, kale katoto kalifundishwa ile Sunday school kwamba ukipewa pesa na wazazi kumbuke kutoa fungu la 10, kwa maana ya zaka.
Okay. Okay.
Kwa hiyo yule mtoto alifundishwa kwamba akipewa 2000 anajua zaka ya 2000 ni shilingi 200.
Okay.
Kwa hiyo kalikuwa akaitumia ile pesa yote, kanatoa shilingi 200, kanaweka pembeni, kanajua ni zaka.
Okay.
Kwa hiyo mpaka zile siku 5 za masomo, Jumatatu mpaka Ijumaa, kanakusanya ile zaka yake ya pesa aliyopewa na wazazi kwa matumizi shuleni. Ijumapili kanakwenda kanisani.
Okay.
Naambia mchungaji, unaona nimepewa zaka na wazazi, hela ya kula shuleni na wazazi, nilikuwa natoa zaka. Kwa nimeleta unibariki.
Okay.
Uniombee, Mungu aniombee, Mungu anisaidie, nifaulu kwenye masomo yangu, Mungu anitunze, Mungu anilinde na Mungu anisaidie.
Okay.
Awalinde walimu wangu na wanafunzi wenzangu na wazazi wangu. Kwa maisha yake yakawa ni hivyo.
Okay.
Lakini mwisho wa siku yule mtoto akaonyeshwa katika ulimwengu wa roho kwamba kuna wachawi wanatarajia kuja kutoa kafara ya watu 54.
Okay.
Wanakuja.
Okay.
Kwa hiyo yule mtoto alituona kiuhalisia kwamba hawa wachawi wanatokea wapi na ni wangapi.
Okay.
Ndipo usiku ule ule aliwaamsha wazazi wake akamwambia, baba na mama, naombeni mkaniombee ruhusa shuleni.
Okay.
Nahitaji nifanye maombi, kuna watu wanakuja sio wema. Wanakuja kwa ajili ya kutoa kafara ya watu 54. Mungu ameniambia nifanye maombi kwa ajili ya mkoa wetu wa Mwanza.
Okay.
Kwa wazazi walikwenda shuleni, wakaomba ruhusa, walimu wakampatia ruhusa. Na mwisho wa siku yule mtoto akawaomba sadaka pia wazazi wake. Maana siku zote wanasema kwamba watu wajifunze kumtolea Mungu sadaka.
Okay.
Ndani ya sadaka kuna nguvu.
Ndio.
Ndani ya sadaka kuna ukombozi. Ndani ya sadaka kuna muujiza.
Okay.
Ndani ya sadaka kuna ushindi.
Okay.
Kwa hiyo akamwambia wazazi wake wampe sadaka. Kweli wazazi wakampa sadaka, akatoa sadaka yake, sadaka ya agano, unaona, kwa ajili ya kuvunja zile madhabahu ambazo sisi tulikuwa tunakwenda kutengeneza kafara.
Okay.
Kwa mtoto yule akatoa sadaka yake na kuingia kwenye maombi ya kufunga. Akasema, Mungu, nazuia roho ya kafara, roho ya mauti kinyume chako Mungu. Nguvu ya kichawi yote isifuate nafasi, wala sitaki kabisa kuona kuna tukio lolote la kishirikina linafanyika. Mtoto akaomba namna hiyo na sadaka yake, na kweli Mungu akamjibu.
Okay.
Siku moja ilipofika, mimi na timu yangu wachawi 9 ndipo tukaondoka kwenda Mwanza kwa lengo la kwenda kutoa ile sadaka ya kafara.
Okay.
Lakini cha ajabu tulichokiona, ndugu mtangazaji, tumefika ziwani ziwa Victoria. Tumefika ziwani vizuri kabisa na Mungu alituruhusu tufike. Lakini cha ajabu, ndani ya ile mitumbwi ya wavuvi, tulichokishangaa hatukumuona mvuvi hata mmoja.
Nyinyi mlikuwa mmepanga mkatoe kwa wavuvi.
Tulipanga kwamba kwa wavuvi tuchukue watu 15.
Okay.
Barabarani kwa ajali kwenye magari tupate watu 25.
Okay.
Lakini mahospitalini na sehemu zingine tupate watu 14.
Okay.
Ili kutimiliza ile idadi ya watu 54. Sasa tulianzia na ziwani.
Okay.
Pale ziwani tulishangaa tunakuta ni mitumbwi tu. Na ni usiku. Ila taa zile tunaziona za wavuvi.
Okay.
Wavuvi kabisa yani kabisa inaonekana wako wanavua samaki dagaa. Lakini cha ajabu tulifunikwa, hatukuwaona wale wavuvi. Ila mitumbwi na taa zile si karabai, unaona tunaziona kabisa ziwani.
Okay.
Tulizunguka kwa muda mrefu kuwatafuta wavuvi, hatukuwapata, hatukuwaona kabisa. Lakini tukio la kuvua watu tunaona kabisa linaendelea, ila watu hatuwaoni.
Hamuwaoni.
Tukashindwa ziwani. Tukaja barabarani. Tunafika barabarani, cha ajabu tunaona kabisa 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 magari yanatembea.
Yeah.
Lakini abiria walioko ndani ya gari hatukuwaona.
Hamuwaoni.
Hatuoni.
Ila gari linatembea.
Gari linakwenda na gari linasimama kwenye parking. Inaonekana watu wanashuka lakini hatuwaoni. Kumbe Hatuoni mtu hata mmoja, Wala dereva.
hamuoni mtu hata mmoja. wala dereva. Okay.
Hatuoni. Ni ajabu kwa tukio hilo. Kumbe ndani ya magari yale au ndani ya ziwa ile walikuwemo watakatifu.
Okay.
Ambao hao watakatifu pia walisimama kwa ajili ya kulinda abiria wengine wote.
Okay.
Na ndio maana ninashauri wasafiri na wamiliki wa magari wawaruhusu watumishi wa Mungu wanapoingia kwenye magari kufanya ibada kabla ya safari kuanza. Wamwombe Mungu kabla ya safari kuanza.
Okay.
Ule ni ulinzi tosha. Kwa hiyo kwa maombi yule binti, yule mtoto Joyce, tuliwakosa watu kwenye ziwa Victoria, lakini pia barabarani kwa ajali tuliwakosa. Lakini magari tunaona yanatembea kabisa, yanatembea. Tulijitahidi kwa uchawi tuliokuwa nao, kwa nguvu ya kishirikina tuliokuwa nayo, tulijitahidi kwa kila namna, hatukuweza kuwaona watu.
Okay.
Haya, kwenda mahospitalini na sehemu zingine hatukuweza kupata mtu yeyote.
Okay.
Tukawa tumeshindwa kwa tukio hilo. Lakini baadaye kilichofuata, naona hasira iliwaka ndani yetu na wale mashetani wakachukia. Unaona kwamba kwa nini imetokea hivi? Na tayari inatakiwa itolewe damu ya kafara ya watu 54 kama sadaka kwa shetani.
Okay.
Ndipo kuja kutafuta ni nani kasababisha, kuangalia kwenye ulimwengu ule wa kichawi, tukamuona mtoto mdogo miaka 12 tena wa kike.
Okay.
Na jina likaja, ndipo tukaona kwamba anaitwa Joyce.
Sawa.
Tukashangaa, yani huyu mtoto ndo kasababisha sisi tushindwe. Ndo kazuia anga la kichawi lisifanikiwe. Huyu mtoto. Yule shetani mwanamke jini na mashetani mengine, hasira ikawaka, akasema huyo mtoto tunamtaka.
Okay.
Tunamhitaji, lazima tumlipize kisasi.
Okay.
Kilichotokea tulirudi tukafanya maandalizi kwamba turudi tuje kumchukua yule binti. Na kweli tulijipanga vizuri, siku moja ile binti, yule mtoto akiwa yuko shuleni. Ilitokea mimi na timu yangu tukafika pale shuleni.
Okay.
Mwalimu wao anafundisha darasani. Yule binti amekaa kwenye dawati namna hii. Lakini ghafla alianza kusikia kichwa kinauma.
Kichwa kinauma.
Kichwa kinapiga, kichwa kinauma.
Okay.
Hali ikawa ni tete kabisa, kichwa kinagonga. Mishipa yote ilisimama.
Okay.
Alizidiwa akajilaza kwenye dawati pale. Mwalimu anageuka kumuuliza Joyce, kulikoni?
Okay.
Akamwambia mwalimu, kichwa kinauma sana. Akampa wanafunzi wawili wakaenda kumpatia dawa za maumivu, lakini wakampa ruhusa kwenda nyumbani.
Okay.
Kwa alipofika nyumbani hali ikawa ni tete, hali kazidi. Ndipo wazazi wakamchukua kumpeleka hospitali. Walimfikisha hospitali akalazwa. Alipopewa kitanda pale hospitali, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu ikaonekana amekufa.
Akafa.
Akafa.
Okay.
Lakini hakufa kifo cha kawaida, tulimchukua.
Okay.
Na Mungu aliruhusu. Ndio maana nasema hata kwa msikilizaji anayenisikia, unaona kuna wakati Mungu anaweza kuruhusu jaribu likukute ili akutengenezee ushuhuda, kwa kuwa Mungu ni wa sifa na keti katika sifa.
Okay.
Kwa anaweza kuruhusu jaribu limpate mtu yeyote, mtumishi wake au mtu mpendwa yeyote, unaona, ili Mungu amtengenezee neno la ushuhuda. Kama ilivyomkuta Ayubu.
Ayubu aliruhusu kwa makusudi, Mungu aliruhusu kwa makusudi Ayubu apitie yale ili kesho Mungu ajitwalie ushuhuda kwa utukufu kwa Ayubu. So kwa Joyce pia Mungu aliruhusu tumchukue. Na ikaonekana amekufa. Lakini tulichokifanya tulisababisha ajali. Ajali ile, gari liligonga mbwa. Gari lilipogonga mbwa, sisi tukachukua ile sura ya yule Joyce tukapandikiza kwa mbwa.
Hapo alikuwa ametoka hospitali?
Bado hajatoka hospitali. Bado yuko hospitali. Kwa hiyo tulichokifanya, Joyce si yuko kule ni kiini macho, wamemweka mochwari. Kwa hiyo tulichokifanya, tulisababisha ajali ya mbwa, basi kagonga mbwa, tukachukua ile sura ya Joyce tukapandikiza kwa mbwa. Kwa yule mbwa tukambeba kiuchawi kumpeleka mochwari. Kwa sura ya Joyce.
Sawa.
Afu yule Joyce mtoto yule tukamchukua tukaenda kukaa naye nyuma ya nyumba ya kwao. Kwa msiba ukatangazwa, Joyce kafa, Joyce kafariki. Watu walilia, watu waliomboleza. Lakini yule Joyce, yule mtoto, kule nyuma ya nyumba, mkoa wa Mwanza una mawe. Kwa hiyo kwenye nyumba kina Joyce kulikuwa na jiwe. Kwa tulikaa naye kwenye jiwe nyuma ya nyumba kwao. Yule binti akawa anaita, baba mimi niko huku sijafa. Lakini hawasikii. Mama niko huku sijafa. Hawasikii. Ndugu zangu niko huku sijafa, hawasikii. Kwa hiyo mpaka watu wanakwenda kuchukua maiti kule mochwari. Wao wakifikiri kwamba ni Joyce, lakini kumbe ni mbwa. Kwa sura ya Joyce. Wakaja, msiba ukaendelea, ibada ikafanyika. Unaona? Basi wakawa wamechimba kaburi, unaona, jirani tu hapo hapo kwa kina Joyce, nyuma ya nyumba pembeni kule. Wakawa wamechimba ile kaburi, unaona, kwa ajili ya maandalizi ya mazishi. Ibada ikafanyika. Hasa shetani alivyo na wachawi, na sisi tulikuwa hapo hapo.
Mlikuwepo pia.
Tulikuwepo, hatukuondoka.
Kwanza kwa nini mlikaa jirani pale kwenye kumchukua?
Tulikaa pale jirani ili
mkiwa nyuma nyumba yake pale, nyumba yao. Kwa nini mlikaa pale na msiende pale?
Lengo ni kuthibitisha wamezika na wamefukia na hakuna shtukio lolote kwa waombaji pale. Kwamba huyu ni huyu sio Joyce, ni mbwa. Tuone. Unaona kama hiyo kitu wataonyeshwa, alafu tuone nguvu gani wataitumia sasa kwenye kuomba. Na ndio maana tulikuwepo pale ili tuthibitishe tukio lote la msiba mpaka mwisho. Lakini hakuna chochote kilichotokea. Watu wakaosha maiti, wanafikiri wanamuosha Joyce, kumbe wanaosha mbwa. Watu wanafunga sanda, wanaleta jeneza wakifikiri ni Joyce, kumbe mbwa akapata ofa ya kuwekwa kwenye jeneza. Akapata ofa ya kufungwa kwenye sanda. Mpaka wanakwenda kuzika pale, na sisi tulisogea. Ndipo kilichotokea, alikuwa mzee mmoja anaitwa Mzee Jeremia. Yule mzee walipoingia mle kaburini kulipokea lile jeneza, kilichotokea cha ajabu, yule mzee kumbe Mungu alimuonyesha kilichomo ndani ya jeneza. Akaona sio Joyce, akaonyeshwa ni mbwa. Ndio baadaye kwa mshtuko ule aliliachia lile jeneza, akaanguka. Mungu akamzuia asiseme alichokiona. Akaambiwa kabisa kwamba huko wakati Joyce atarudi. Ndipo wametoka mle kaburini wakafukia, wakarudi pale nyumbani kuendelea na msiba. Watu walianza kumdadisi yule mzee. Mzee, tuambie uliona nini? Mbona ulipopokea lile jeneza ghafla uliliachilia ukaanguka, kuna kitu ulikiona? Kwa Mungu alimzuia asiseme kwamba huko wakati Joyce atarudi, Mungu anajitengenezea ushuhuda. Mzee alitumia hekima. Akasema hapana, isipokuwa ni jinsi gani tu binti yule nilivyomfahamu. Kwa hiyo zile kumbukumbu zilisababisha mimi kushtuka. Unaona? Kwa hiyo hakusema alichokiona. Basi baada ya hapo mimi na timu yangu yule binti tukamchukua tukamshusha kuzimu. Tukashuka naye kwa kuzimu. Lengo ni kwenda kumlipiza kisasi ili tukamkate ulimi wake. Tumuondoe kwenye ubinadamu wa kawaida na kisha tumtumie kama sehemu, unaona, ya shughuli zetu. Unaona, kwa kumlipiza kisasi. Tukashuka naye kule. Huku duniani familia wana ndugu wa yule mtoto Joyce. Baada ya muda kadhaa walikaa wakasema hapana, hebu kaburi la mtoto wetu tulijengee. Wakaliwekea marumaru. Wakalijengea marumaru tiles mpaka sasa lipo. Lakini yule Joyce tukawa naye sisi kule, kumbe ni mbwa akapata ofa ya kujengewa marumaru.
Na ndio maana ninazungumza na ndugu mtangazaji, lakini pia wananchi na jamii wasikilizaji wananisikia na dunia inanisikia. Ni kwamba shetani hana mapenzi mema na mwanadamu. Ni vyema watu pia wakumbuke toba, wakumbuke Mungu wao. Unaona, ili Mungu naye asimame kumlinda mtakatifu wake. Maana Mungu anasema hawasikii watenda dhambi. Hawasikii. Kwa ni vyema watu pia wabadilike, wamkumbuke Kristo, waikumbuke toba. Sasa yule mtoto, yule binti, yule Joyce, hakika sadaka zake na utakatifu wake na maombi yake ilikuwa ni hazina na ni akiba kwake.
Okay.
Tukashuka naye kuzimu. Tulivyoshuka naye kuzimu, tendo la kumgusa kwamba tumkate ulimi wake, ghafla ilitokea radi. Ile radi iliyotokea, nilichokishangaa niliona fimbo inashuka ndani ya ule mwanga wa ile radi.
Okay.
Kutoka juu ikaja ikaupiga mkono wangu. Ikaupiga mkono wangu.
Okay.
Kile kisu cha kichawi nilichokuwa nacho kikadondoka chini.
Okay.
Sheria ya kichawi huruhusi kufanya tukio mara mbili ukiwa umeshindwa kwa awamu ya kwanza. Lazima usubiri mpaka kesho.
Okay.
Kwa hiyo siku ya kwanza ikashindikana, tukamwacha.
Okay.
Siku ya pili ikashindikana, tukamwacha. Siku ya tatu ikashindikana, tukamwacha. Mwezi ukaisha.
Okay.
Mwaka ukaisha. Mwaka wa pili ukaisha. Kila tukijitahidi kumbadilisha yule binti haikuwezekana.
Okay.
Bila sisi kujua, kumbe sadaka zake alizokuwa akizitoa kule, sehemu ya zaka, sehemu ya shukurani, lakini pia sadaka zingine mbalimbali, unaona, kwa wapa watumishi wa Mungu, akiguswa nimpe mtumishi fulani, niombee katika hili, nisaidie katika hili. Zile sadaka zilidumu katika ulimwengu wa roho, zikafanyika ulinzi kwa yule binti kule kuzimu.
Okay. Okay.
Mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne. Tulichokishangaa, yule binti hakuweza kula chakula chochote cha kichawi.
Hakuweza kula.
Hakula chakula chochote cha kichawi.
Okay.
Lakini alikuwa anaishi.
Okay.
Na alikuwa anaendelea kukua.
Okay.
Na alikuwa anaendelea kuongezeka. Lakini hakugusa chakula chochote cha kichawi tulichompatia.
Okay.
Hakugusa, ila aliendelea kuishi. Mwaka wa 5 mpaka wa 6. Ule mwaka wa 7 kuamkia mwaka wa 8. Ndipo shetani ananiambia inatakiwa urudi duniani. Uende ukanitengenezee sadaka nyingine ya agano kwa ajili ya kummaliza huyu binti.
Okay.
Sitaki mwaka huu uishe wa 8. Bado tuko naye hapa. Sasa tumeamua tummalize moja kwa moja, yani pote mbali hata tusimtumie tena kwenye kazi zetu.
Afe tu.
Lakini afe tu, tummalize kumlipiza kisasi. Kwa nini alituzuia tusitoe kafara ya watu 54 huko? Basi mimi nikatoka kaja duniani mpaka mkoa wa Tanga. Fika Tanga, nikasababisha vifo vya watu 54.
Tanga hiyo?
Tanga. Sababisha vifo vya watu 54. Tukaiweka kwenye mabakuli 6 ya kichawi ya kishirikina.
Ile damu.
Ile damu. Nikashuka nayo kuzimu. Nilivyoshuka nayo kuzimu ile damu, naona alfajiri ya mwaka wa 8 yule binti tukamchukua tukamweka pale katikati. Mbele ya shetani mkuu na mbele ya mapepo mengine na mbele ya wachawi. Tukamweka pale katikati asubuhi na mapema. Na mimi mwenyewe ndio husika, lazima nimkate ulimi wake, nimchinje kabisa moja kwa moja.
Okay.
Lakini kwanza lazima tumnyweshe ile damu, ni sadaka ya agano. Cha ajabu nilipokamata ile bakuli ya damu kwenda kumnywesha yule binti, kilichotokea, lile bakuli la ile damu lilipasukia mkononi mwangu.
Okay.
Kabla sijamfikia yule binti kumnywesha.
Okay.
Ile bakuli ya damu ilipasukia mkononi mwangu. Tulikasirika, ikulu nzima ya shetani ilichukia.
Okay.
Kwa nini imetokea hivyo? Ndipo maamuzi ni kuchukua kisu ili niweze kumchinja.
Au malize kwa kisu.
Nimalize kwa kisu. Kumbe usiku wa kuamkia siku hiyo, yule binti alishaambiwa na Mungu katika ulimwengu wa roho kwamba watakapokuja kukugusa utamke jina la Yesu.
Okay.
Useme Yesu wangu. Aliambiwa hivyo, ikawa siri yake.
Okay.
Sasa nilipochukua kile kisu kwamba niweze kumchinja, yule binti alitamka neno hilo.
Okay.
Akasema Yesu wangu kwa sauti kubwa. Alipotamka lile jina la Yesu, ghafla Kiti cha shetani na mapepo na mashetani wote, majini, na mimi mwenyewe na timu yangu ya kichawi yote, tulijikuta tunaangukiana.
Okay.
Yani shetani mwenyewe na viti vyake na mapepo yake, yani viti vyao vilipinduka pinduka.
Okay.
Vilipinduka pinduka. Yani tuliangukiana tukakimbia, kila mtu anakimbia na kwenda na kujua yeye. Pale ikulu ya shetani yule binti alibaki peke yake mpaka mashetani waliondoka.
Kuzimu hiyo.
Kuzimu. Binti kwa kulitamka lile jina la Yesu, kusema tu Yesu wangu, alilitamka kwa mamlaka. Mashetani waliondoka. Mimi mwenyewe na timu yangu tulipigwa tukaondoka, tulikimbiana.
Okay.
Yani moto uliwaka wa kimungu mara pale. Binti akawasha moto wa kimungu. Madhabahu ya shetani ilipata shida.
Okay.
Wale majini mashetani wote wakakimbia. Dakika 45.
Okay.
Palikuwa ni pamoto. Binti amebaki peke yake, tumemwachia ikulu. Na ndio maana katika ile Isaya 59 mstari wa 19 mpaka mstari wa 21 anasema hivi: basi wataliogopa jina la Bwana toka mawio hata machweo, maana yeye atakuja kama mkondo wa maji ya mto ufurikao uendeshwao kwa pumzi ya Bwana, na mkombozi atakuja Sayuni kwa waachao maasi katika Yakobo. Anasema, na hili ndilo agano nitakalo agana nanyi, maneno yangu niliyotia kinywani mwenu au kinywani mwako hayataondoka kinywani mwako wala kinywani mwa watoto wako wala kinywani mwa watoto wa watoto wako.
Okay.
Wataliogopa. Kwa hiyo wanasema Bwana atakuja kama mkondo wa maji ya mto ufurikao uendeshwao kwa pumzi yake. Hasa tunajua wote kwamba mto ukifurika unavunja kanuni zake. Maji yanamwagika huku, yanamwagika huko. Kwa hiyo mto ukifurika pia unabeba kila aina ya takataka.
Unakuwa na hatari.
Unakuwa ni hatari. Kila aina ya takataka itachukuliwa, itaenda kutupwa mbali. Kwa Mungu sasa anasema atakuja kwa mtakatifu wake kumlinda, kumtetea. Atakuja kama mkondo wa maji ya mto ufurikao uendeshwao kwa pumzi yake mwenyewe.
Okay.
Kwa hiyo sasa mto ukifurika unavunja kanuni zake, na mto ukifurika unabeba kila aina ya takataka. Ndivyo ambavyo Mungu alivyokuja kwa yule binti yule Joyce kule kuzimu, alipolitamka lile jina la Yesu kwa mamlaka, kuzimu ilitikisika.
Okay.
Mashetani yalikimbiana. Mimi mwenyewe na timu yangu tulikimbiana. Dakika 45 Joyce yuko peke yake pale ikulu ya shetani.
Mwamba kaingia.
Mwamba kaingia, mbabe wa ulimwengu, simba kabila la Yuda aliyeshinda kifo na mauti. Juu ya msalaba akasema imekwisha. Na alipofufuka akasema mamlaka yote mbinguni na duniani nimepewa mimi. Akasema nendeni ulimwenguni kote mkaihubiri injili kwa kila kiumbe, kwa kila taifa. Amini na kubatizwa ataokoka, asiamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitaambatana na hao waaminio. Akasema kwa jina langu, sio jina la Omari. Kwa jina langu, sio jina la mtume mwingine yeyote. Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Anasema mtatoa pepo. Sema hata mkila vitu vya kufisha havitowazuru. Kwa hiyo Joyce alipotamka lile jina la Yesu Kristo, kuzimu ilinyamaza na ikatikisika. Akabaki na ikulu. Zile dakika 45 ndipo shetani alianza kusogea taratibu. Na sisi wengine na mashetani wengine kaanza kusogea taratibu mpaka pale alipo. Kilichotokea, shetani aliniuliza swali mimi. Akaniuliza, Omari, huyu binti umemtoa wapi?
Okay.
Sasa kwa haraka haraka unaweza kujiuliza kwamba kwa nini mwanzoni mwaka ule wa kwanza nimemshusha kule, shetani hakuniuliza hilo swali kwamba nimemtoa wapi. Haya, yametokea hayo ni mwaka wa 8 ndipo shetani ananiuliza huyu binti nimemtoa wapi? Maana yake alikuwa anauliza hivyo kwamba huyu binti sio wa kawaida. Hivyo hata kwa msikilizaji anayenisikia, kwa mtu yote anayenisikia, ni kwamba mtakatifu wa Mungu popote alipo, aliokoka sawa sawa, mbingu zinamtambua na kuzimu inamtambua, maana yeye ni mtu wa tofauti. Na shetani anatetemeka kwa mtakatifu wa Mungu.
Okay.
Maana wewe ni wa tofauti. Na ndio maana tukio lililotokea kule kuzimu, unaona shetani ifikia tu akaniuliza huyu binti nimemtoa wapi, maana ni wa tofauti. Kwa tamko lililolitamka ikulu ikatikisika shetani. Kwa hiyo hakuwa wa kawaida yule binti. Kuna wasii wanaonisikia wote, ndugu wapendwa na wasikilizaji wote, na tulio pamoja na wale ambao mko mbali mnasikia lakini kupitia televisheni hii, hebu tumwabudu Mungu katika roho na kweli.
Tulinde tunda la utakatifu. Maana anasema katika maandiko, linda sana moyo wako kuliko vyote vilindavyo, maana huko ndiko zinakotoka chemichemi za uzima.
Okay.
Na Kristo akasema, mtu akinitumikia Baba yangu atamheshimu.
Okay.
Heshima hii ni kwa watakatifu peke yake.
Amen.
Kwa hiyo yule binti baada ya shetani kurejea taratibu mara pale, na timu yangu pia tumesogea pale, akaniuliza swali hilo, nimemtoa wapi huyu binti? Mimi nilimjibu nikasema nimemtoa duniani. Ndipo akanitamkia akasema, sasa kuanzia sasa huyu binti sitaki kumuona hapa.